Zungumza utekelezaji wa mradi mkubwa ambao tunauendesha kwa wakati huu ambao ni ukarabati wa shule kongwe za serikali. Shule hizi kongwe za serikali ziko 88 za sekondari, lakini Mamlaka ya Elimu Tanzania tunakarabati shule 17 kati ya hizo, na ninayo furaha kuwatangazia leo kuwa kati ya hizo shule 17 tayari shule 10 tumeshatekeleza ukarabati wake awamu ya kwanza, na hatua iliyofikia kwa baadhi ya shule ni 80% na baadhi ya shule ni kama 90%, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya miundombinu ambayo inakarabatiwa imeshakamilika na tumeshakabidhiwa na inatumika. Kimsingi ni kwamba tunatekeleza azma yetu ile ile ya kuziweka shule zetu ziwe katika mazingira bora kwa ajili ya ufundishaji na ujifunzaji. Mradi huu mzima wa ukarabati wa shule kongwe kama nilivyosema uko katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa inahusisha shule 10 na awamu ya pili inahusisha shule 7. Na mradi mzima utagharimu takriban bilioni 18. Kila shule inaweza kutumia takriban bilioni 1, na hiyo ni kati ya hizi shule 10, lakini kwa hizi shule 7 nilizozieleza awali zitatumia takriban bilioni 1.1 kila moja. Na baadhi tu ya shule nikizitaja ni kama vile shule ya sekondari ya wavulana ya Mzumbe, shule ya sekondari ya wasichana ya Msalato, shule ya sekondari ya wavulana ya Pugu, shule ya sekondari ya wasichana ya Nganza.
Mawaziri awe wafanyabiashara wawe nani, watoto tumesoma kule wa zamani na hata wa sasa wengine wanasoma kule. Kwa hiyo sera ya serikali sasa hivi tunaanza na shule za sekondari, na kama mnaona za msingi pia tulianza kwenye masuala ya madeski, ilikuwa ni tatizo kubwa sana kama mnakumbuka, mpaka rais aliingilia kati akasema kuhusu madeski. Lakini kwa hizi za serikali sasa za sekondari imeonekana kwenye sera zetu tuanze na hizo kwanza, zina uhitaji mkubwa mno. Na sekondari hiyo tumeanza na kongwe, tukishamaliza kongwe zikawekwa kwenye ubora zaidi, tunaingia na zakata. Tunahakikisha sasa mwelekeo ni kwamba zibaki kuwa bora ili tutoe wataalamu walio bora.